Kadri dunia inavyozidi kwenda mbele ndivyo mambo mengi ya ajabu yanazidi kuibuka katika historia. Leo katika Memory Book tunakuletea stori ya kijana ambaye aliyeitwa Pataseka. Pataseka yeye mwenye asili ya Brazil na Afrika, ambaye alikuwa ni mtumwa katika sekta ya uzazi tu, yaani kufanya tendo la ndoa kila siku iitwapo leo. Karibu katika Memory Book. Mimi ni Anton Emmanuel Mpandula. Pataseka ambaye alikuwa mtumwa wa uzazi aliyejaliwa watoto zaidi ya 200 alichaguliwa na bwana wake mtumwa kwa sababu alikuwa na nguvu, mrefu, jasiri na mwenye asili ya weusi, na alikuwa na sifa bora za urithi. Lakini hilo alikumzuia Pataseka kupigania uhuru wake, kupigana kwa kile alichokiamini. Aliongoza maasi ya watumwa, aliwaasi wenye mashamba na alijitahidi kadri awezavyo kuwaelimisha baadhi ya watoto wake jinsi ya kuishi. Hii ni hadithi nzuri na tamu kwa mtu wa duniani ambaye anadhani anajua kila kitu. Kwa miaka takriban 350, utumwa ulikuwa msingi wa uchumi wa Brazil. Takriban asilimia 40 ya Waafrika milioni 10 walipelekwa na kusafirishwa nchini Brazil. Katika ulimwengu mpya walipelekwa Brazil ili wakatumikishwe tu. Kwa karne nyingi, kila Mwafrika alienda Brazil alikuwa mtumwa. Watumwa walikuwa muhimu sana kwa uchumi, hivi kwamba walifanya kazi zote, kila kitu, huku wa Brazil na wazungu hawakufanya lolote. Walikuwa wamekaa na kustarehe tu wakisubiri matokeo ya kazi za watumwa. Nchi hii pia ilikuwa ya mwisho katika bara la Amerika kukomesha utumwa. Wakati serikali ilipokomesha biashara ya kimataifa ya watumwa nchini humo mwaka wa 1850, mahitaji ya kazi zote nyeusi yalikuwa bado yanaendelea. Ikiwa wanawake watumwa hawakuzaa watoto wa kutosha kuchukua nafasi ya wafanyakazi wazee na wanaokufa, uchumi wa Brazil ungeanguka. Jamii ya watumwa ingesambaratika pia. Ili kupata watumwa wengi zaidi, Waafrika waliokuwa watumwa walilazimishwa kuzaa, yaani kila baada ya miezi 9 utoe katoto. Mfumo huu wa ufugaji wa watumwa ulifanya kazi kama kawaida. Ulikuwa na spidi kama kiwanda cha nguo mkoani Morogoro, yaani Mazava. Waafrika waliokuwa watumwa walizaa watoto zaidi ambao wangezaliwa wakiwa watumwa. Kwa hivyo wangeweza kufanya kazi kwenye mashamba au kazi yoyote kama kazi ya bure. Wakati mwingine wafugaji wa watumwa walitumiwa pia. Wakati mwingine wamiliki wa watumwa wangelazimishwa wanawake kufanya watumwa zaidi. Mmoja wa watumwa hao wa ufugaji alikuwa Roku Jose Francisco, anayejulikana pia kama Pataseka. Pataseka alizaliwa mnamo 1828. Alilazimishwa kuzaa watoto wapatao 249, yaani 249 watoto na wanawake tofauti. Leo ataletewa Maria, kesho akaletewa Asha, kesho kutwa akaletewa Hadija. Hii ilimfanya kuwa babu wa moja kwa moja wa takriban asilimia 30 ya idadi ya watu wa Santa Eudoxia, Sao Carlos. Kwa karne ya leo na maisha jinsi yanavyoenda, kuna vijana wa hovyo ambao labda kwa ugumu wa maisha ya leo wangetamani kuwa Pataseka kwa hiko kitengo, yani wao watumiwe tu katika tendo la ndoa, wasifanye kazi yoyote. Kwa matukio ya kusisimua zaidi, hadithi za kustaajabisha na mambo usiyoyajua, ungana na Memory Book. Mimi ni Anton Emmanuel Mpandula.